Lionel Messi na Sergio Aguero waliunganishwa na soka wakiwa vijana wadogo wa Argentina. Tangu walipoanza kucheza timu za taifa za vijana, walijikuta wakiishi pamoja kwenye kambi na kushiriki chumba, yani kushare chumba, kila walipokuwa wakihusiana na michezo ya kimataifa. Urafiki wao ukawa wa kipekee kabisa kiasi cha kuwa Messi kunukuliwa akisema kwa utani, yaani nimekaa na Aguero chumbani mara nyingi zaidi kuliko hata mke wangu. Mwisho wa kuquote. Miaka ikaendelea, lakini urafiki wao haukukoma. Walishiriki furaha na huzuni pamoja, wakashinda kombe la dunia la vijana mwaka 2005, wakaibuka na medali ya dhahabu kwenye Olympic ya 2008, wakalia machozi kwenye fainali za Copa America walizopoteza na hatimaye wakaonja ushindi mkubwa kwa taifa lao walipotwaa Copa America mwaka 2021. Lakini maisha yakabadilika pale ambapo Aguero alipopata matatizo ya moyo na kulazimika kustaafu ghafla. Mwaka huo huo, Messi akiwa ameguswa moyoni alisema kwa uchungu, nimepoteza kaka yangu uwanjani. Fundisho ambalo tunapata kutokana na motisha hii ya leo ni kuwa urafiki wa kweli sio tu kuhusu kucheka pamoja, bali pia kusimama pamoja kwenye changamoto na kusherehekea mafanikio. Ni dhahabu isiyochakaa inayoendelea hata wakati mchezo unapoisha. Hii ndo motisha ambayo umeisikiliza asubuhi asubuhi ndani ya Big City Breakfast ya 92.5 Mjini FM ili iweze kukuendeshea siku yako iwe njema kabisa.